Thumma akhbara taala, kisha akatupa habari Allah mtukufu anil yahudi wal munafiqin, kuhusiana na Mayahudi na hawa ndugu zao wanafiki. Biannahum, kwa sababu biannahum jubanau, Allah anatupa habari ya Mayahudi na hawa ndugu zao wanafiki, biannahum jubanau, kwamba hawa ni waoga, ni watu wenye oga kweli kweli. Min shiddatil halai, wanaoga kwa sababu ya kule kutokujiamini kwao au wanapougundua udhaifu wao. Sasa hivi kidogo duniani mnasikia kimya. Israeli naye alichapwa kidogo sana, kumbe na mimi anaweza yakanifika, lakini alikuwa na hakika 100% dunia nzima hii hakuna wa kumpiga. Ana mfumo wa ulinzi hauingiliki, ananyanyasa watu kama anavyotaka. Sasa imetokezea, sijui kama ni coincidence, kidogo na yeye katikiswa. Sasa hivi kimya, anajipanga sasa aboreshe mara ngapi ili mpaka afikie uwezo wa kuja kulipiza tena. Sasa kaona kumbe na mimi nina udhaifu, kuna watu wanaojua na mimi udhaifu wangu, weakness yangu, kuna watu wanaoweza kunipenya mpaka wakanifika chumbani. Sasa hapa ngoja kwanza nijipange upya. Sasa muda anaotumia yeye kujipanga upya, na ninyi mnajipanga vingine. Mtu wenyewe mshauona uchizi wake, akiamka huyu atafanyaje, na nyinyi mnajiandaa. Kwa hiyo Allah kajulisha hayo wanayo wanafiki na hawa ndugu zao makafiri wa Kiyahudi. Wa annahum, pia Allah ametujulisha kwamba hawa watu la yaqdiruna ala qitali almuslimin, hawana uwezo face to face wa kukabiliana kivita na Waislamu, hawana uwezo, na ndio maana wanaogopa mpaka watu dhaifu. Popote wanapoona Waislamu wanajielewa, wanapiga hatua za angalau ya elimu tu wanasoma, watabomolewa, wavurugwe haraka sana. Uislamu unatisha kwenye dunia sasa. Ni wadhaifu hawa watu, waoga, na halafu hawana uwezo wa kukabiliana na Waislamu. Sasa hivi wamewamudu Waislamu kwa sababu ya kuwagawagawa, hatuelewani, tunapambana wenyewe kwa wenyewe na hatuna muamko wa kusema hebu turejeshe nguvu yetu, tuwe na lengo, tuwe na dira. Hatuna hicho kitu. Lakini kikipatikana hicho kitu, watataadabu dunia nzima, watajua Waislamu ni watu ambao hawapigiki, hatuwawezi. La yakdiruna ala qitali almuslimin, Mayahudi na wanafiki ndugu zao hawana uwezo wa kupambana na Waislamu wenye imani thabiti, illa idha kanu mutahassinina fi qalaihim, labda wawe wamejikomelea kwenye ngome zao imara ndani huko. Na kwa ulimwengu wetu wa sasa, mtu kakaa nyumbani kwake, ofisini kwake, tai shingoni, ana kikombe cha kahawa, halafu ndo anapigana vita, anaagizia kombora linalokimbia masafa ya kilomita 2050 akapige huko, yeye kakaa kwake anacheka. Lakini ile kuingia kwenye uwanja wa vita tupambane, hawawezi. Wanajua hasa hawawezi. Aruke juu, angushe mabomu, ateketeze watu wasio na hatia, au arushe makombora masafa marefu akateketeze miji isiyokuwa na ulinzi, halafu ajisifu achekelee. Lakini kuingia vitani akapigana na Waislamu hawezi. Labda awe kwenye ngome kajikomea huko. Ndo kama hivyo, miji imepambwa kwa mifumo ya ulinzi, sijui makombora yanafyatuliwa angani, mwenyewe kakaa ana hakika hapa niko salama, niko ngome za kisasa hizo. Faqala, Allah akasema kutusimulia jeuri yao iko hivi: la yuqatilunakum jami'an, hawana uwezo wakapambana na nyinyi kwa umoja wao, hawana uwezo watu wa kusema tuungane tupambane na Waislamu. Na haya yalikuwa yanafanywa majaribio haya. Vita vya Khandaq ni muungano wa majeshi ya makabila yote ya Kiarabu.
Walifanikiwa Makureshi kuwashawishi makabila yote ya Kiarabu ambayo walikuwa hawajaamua kusilimu waungane waunde jeshi moja, wakafanya hivyo. Na wakafanikiwa pia kuwalobi hawa Mayahudi wanaozungumzwa humu walio ndani ya mji wa Madina ambao wana mkataba wa amani na Mtume. Pia walifanikiwa Makureshi kuwashawishi Mayahudi wawe upande wao. Kwa hiyo Mtume akawa anapigwa vita na watu walio nje ya Madina, na wakawa wanapata watu wa nje ya Madina support ya watu walio ndani ya Madina. Ukaona kama usalama wa Waislamu uko mashakani, uko hatarini. Lakini pia hawakumuweza Mtume na Waislamu. Mayahudi wataalamu wa kila fani walikuwa wanao, na walikuwa na uchumi mzuri, wametoa sapoti ya kutosha ya mali, silaha, vyakula kusaidia jeshi hilo. Lakini pamoja na yote wameshindwa vita. Kwa hiyo Allah anasema kutusimulia udhaifu wao ambao sisi tunashindwa kuutumia. Wao wanajua makafiri udhaifu wetu na wanautumia. Sisi hatuko wamoja. Kwa hiyo hatuwezi kufikia kiwango cha kuanza kutathmini udhaifu wao na vipi tuwashughulikie. Lakini Allah anatuambia la yuqatilunakum jami'an, hawana uwezo hawa wa kupambana na nyinyi hata wakiungana pamoja, ila labda fi quran muhassanatin, wakae kwenye ngome zao imara ambazo nyinyi hamwezi kupenya, kama ilivyotokea zoezi hilo la Banu Nadhiri. Wako kwenye ngome zao, wamejikomelea humo ndani, wana hakika Waislamu hawawezi kupenya, na sisi hatutoki, tuna vyakula vya kutosha, tutatumia muda tutakaotaka. Wamo ndani ndo jeuri yao ilipokuwa. Lakini walipokuwa wanasikia kinachotendeka nje wakaogopa, na Allah akatia woga kwenye nyoyo zao, wakasema la, hapa hapa kaliki, wanabomoa hawa. Hata kama hawawezi kubomoa all over the sudden mara moja, lakini hata baada ya wiki wanaweza wakautoboa ukuta na wakaingia ndani. Wakiingia ndani hatuna salama. Wanaoga na wao, na wao wanaoga. Tena katika watu wanaopenda kuishi hakuna kama hawa makafiri. Waislamu hata likiwafika la mauti wanatamani, kwa sababu wanajua wanaenda janna. Kafiri anapenda aendelee kuishi. Kwa hiyo hawa watu Allah ametupa sifa za udhaifu wao. La yuqatilunakum jamia, hawawezi kupigana na nyinyi kwa umoja wao, illa fi quran muhassanatin, ila wawe kwenye miji ambayo imezungushiwa ngome. Miji ya zamani hujengwa na makuta makubwa kama vile unavyoona ngome Kongo, ukuta mnene kama hivi. Na wakati kule ule hakukuwa na mashinari, madrili ya kutobolea, hizi dawa za sasa za kubomolea magorofa, ukimwagiwa unga tu fulani gorofa linashuka lenyewe. Wakati ule hakukuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanajenga wakiwa na uhakika, tukiwa ndani humu haingii mtu hata mwezi. Humo ndo wanaweza wakajivuna ndani ambamo wamejijengea ngome zao imara. Maana yake la yakdiruna ala muqatilatikum mujtamiina, hawana uwezo wa kupambana na nyinyi hata wakifanya umoja wao wakawa wamoja. Illa idha kanu fi quran muhassanatin, labda wawe katika ile miji ambayo wameijenga vizuri kama ngome zao. Nyinyi mkiingia humo mtakuwa mmeingia kwenye mtego, maana mtu ukimuingilia nyumbani mwake mwenyewe hujui alivyojipanga, kaweka wapi silaha, wapi atajificha. We ukiingia hujamshtukizia, vipi atakupata? Ye mwenyewe kwake anajua. Wakiwa kwenye miji yao hii werevu wanajua walivyotega, humu wanakuwa wababe. Lakini tushuke kwenye uwanja wa vita pahala fulani kama walivyofanya Badri, hawawezi makafiri kufanya hivyo. Illa idha kanu fi qura muhassanatin, labda wawe kwenye miji yao ambayo imeandaliwa vizuri yenye ngome imara, bil asawira wal khanadiqa, miji yao wenyewe wanaijengea makuta manene imara, na humo ndani wanatengeneza na nyumba za chini kwa chini, mahandaki. Naweza mkawaingia msione mtu, dakika tano nyingi mkawa mmezungukwa.
Wametokea wapi watu na tumeingia hawapo, hamjui, ni siri yao wenyewe. Kwa hiyo kwa hadaa, mitego ndo wanaweza wakapambana, lakini hamuwezi kuwaambia shukeni kwenye uwanja fulani tarehe fulani tukutane. Hawatofanya hivyo. Au min warai jidarin, au wanaweza kupambana na nyinyi wakiwa wako nyuma ya kuta. Jidar ni jamu ya neno au min warai judurin. Judurin ni jamu ya neno jidar. Jidar ni ukuta na judur ni kuta nyingi. Kwa hiyo kama kuna hayo makuta yao makubwa, wanajua adui atatokezea huku, upande huu huku kuna ukuta, haji mtu kwa nyuma. Hapa watakuwa wameshajipanga. Nyinyi kaeni kule, angalieni huku, nyinyi kaeni huku, angalieni kule, nyinyi hapa mtafesi mbele. Hivyo wanaweza wakawamudu. Ai, maana yake au yakunu min warai alhiyati, au yakunu min warai alhitani, au wawe nyuma ya kuta. Liyastatiru biha, ili wajistiri kwa zile kuta, ajue kwa huku hatokei yoyote. Sasa tudili tujipange kuwaona wanaotokea huku. Wakiingia tu tutajua wenye silaha za kurembea mbali, wenye silaha za mkononi, wanaoingia na farasi, wanaoingia kwa mguu, tutawajua na vipi tutawadhibiti tunajua. Hizi ndo mbinu pekee zilizokuwa zinawapa ushindi kwenye ngome zao au kwenye sehemu ambazo wameziandaa, wakae chini ya kuta zitakazowahifadhi na kutokezewa kwa nyuma. Wanafanya hivyo lifarati jubnihim wa halihim, kwa sababu ya woga wao uliopitiliza. Hawawezi kukabiliana na wenzao kivita uso kwa uso, lazima watumie hadaa na mbinu kama hizo. Ni watu ambao waoga na ni watu ambao wanapenda zaidi maisha kuliko kufa. Baasuhum bainahum shadidun, wanapopambana wenyewe kwa wenyewe vita vyao vinakuwa vikali. Yani kafiri akipambana na kafiri unawaona wapiganaji wazuri, lakini kafiri akipambana na Waislamu unaonekana mara moja udhaifu wake, hawezi kupigana. Baasuhum bainahum shadidun, wakipambana wenyewe kwa wenyewe, Russia na Ukraine na wapi na vitu kama hivyo, unaona la jamaa hatari. Lakini kama pangekuwa pana Waislamu hasa wanaopigana kwa ajili ya la ilaha illa Allah, udhaifu wa kafiri unaonekana mara moja. Basuhum bainahum shadidun, yani adawatuhum fima bainahum shadidatun, uadui unaochipuka baina yao wenyewe kwa wenyewe unakuwa ni mkali, na wakiingiana maungoni mapambano yao utayaona makali. Tahsabuhum jamia, wakiungana utasema hawa jamaa wako wamoja, wanatisha, wamekuja na sare zao wengi. Wa qulubuhum shatta, lakini udhaifu wao muwafahamu makafiri, nyoyo zao ziko tofauti. Hakuna ile aina ya synchronization baina ya nyoyo zao, kwamba target yao moja, lengo lao moja. Wanakuja hapo wengi, lakini wana interest tofauti nyoyoni mwao. Yote ni elimu, Waislamu wanafundishwa kujua udhaifu wa adui yao. Tahsabuhum jamia, wakija kama hivyo jeshi la muungano utawaona kama wamoja. Wa qulubuhum shatta, lakini nyoyo zao tofauti, hawafanani kwenye malengo. Kwa nini wanakuwa hivi? Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hii ni kwa sababu hawa ni watu wasio na akili. Unaona wana akili ya kutengeneza makombora, kompyuta, silaha na nini, lakini akili hasa ya kimaumbile ya kiumbe baina yake na muumba wake hawana. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawadhani wako wamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Tadhunnuhum mujtami'in, utawadhani wameshikana vizuri, wako wamoja. Ala amrin wa ra'yin, utafikiri ni wamoja kwenye jambo lao la vita na rai waliokuwa wanaifanyia kazi kama wanawafikiana. Fi surati, katika muonekano unawaona ni wamoja kwenye muonekano. Dhawil ulfati, Watihadi, kwenye muonekano utawaona ni watu walioungana na wako wamoja. Wahum mukhtalifuna ghayata likhtilafi, lakini kiuhalisia wamekhitilafiana upeo wa kukhitilafiana. Lianna araahum mukhtalifatun, kwa sababu maoni yao, mitazamo yao, rai zao ziko tofauti. Kila mmoja ana interest yake. Mnajua kwa nini Mtume alishinda vita vya Khandak na vikaisha bila ya shari yoyote? Ni kwa sababu udhaifu huu ulitumika na Waislamu ukasambaratisha jeshi la watu 20,000 waliokuwa wanataka kuivamia Madina, wakati idadi yote ya wapiganaji wa Mtume hawafiki hata 10,000. Yani walizidiwa mara mbili. Alitokea mtu mmoja akaiona ile hali ya watu wanyonge wa Madina. Tena mtu mmoja huyu katokea huko huko kwenye safu za hao makafiri, kwenye jeshi lao la pamoja la umoja lile. Akaona hawa watu wa Madina wanadhulumiwa bure, hawana kosa lolote, lakini shari iliyopangwa hapa tukawafanyie kubwa, na kimsingi hasa hakuna sababu ya hili jeshi kupigana na Muhammad na watu wake. Kwa hiyo yule mtu mmoja mwenyewe imani ikamjia, na Allah ndo anavyofanya mambo yake, hutumia viumbe wake anavyotaka mwenyewe. Kamfanya huyu mtu mmoja, imani ikamjia, akaamua kusilimu. Yuko kwenye jeshi la makafiri, lakini kapenya penya anavyojua mwenyewe mpaka akaingia Madina, akamtafuta Mtume alipo, akamwambia, ya Rasulullah, mimi kwanza nimekuja kukubai, nashuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia wewe ni mtume wake. Lakini hii sura ya haya matukio mimi sikuipenda. Mpaka nimetoka nikaja hapa, jamaa zangu hawajui kwamba mimi nimeshakubaliana na wewe, naomba unitumie. Mimi nimeshaslimu, naomba unitumie, nitumie. Mtume akamwambia yule bwana, keshakubali Uislamu wake, shatamka shahada, lakini akaambia, wewe mtu mmoja nikutumie, utafanya nini dhidi ya jeshi hili? Akaambia, mimi nataka idhini yako tu, nataka nikafanye kitu, lakini kwa idhini yako. Akaambia, nimekuidhinisha, kafanya unachotaka, kafanya unavyoweza. Kwa hiyo bwana huyu akaanza na wale maadui wa ndani, Mayahudi. Wao wanamfahamu ni mtu maarufu sana na wanajua yuko kwenye jeshi letu la umoja. Kwa hiyo kenda kwa Mayahudi, akaanza kutumia hii weakness ya kwamba kulubuhum shatta, utafikiri wako wamoja, lakini nyoyo zao tofauti. Kwa hiyo ni mtu mmoja tu, jeshi la mtu mmoja hilo. Kaenda kwa Mayahudi kwanza, akaambia, mnajua nyinyi mna makubaliano na Makureshi na mmeungana kwenye vita hii dhidi ya Muhammad, lakini nimekuja hapa sitaki munitambulishe kwamba nimekuja kwenu. Nataka niwatanabahishe kitu kimoja. Makureshi si watu wa kweli, wanataka wakutumieni, wakishafanikisha jambo lao wakutelekezeni. Na nyinyi hapa Madina mna mkataba na Muhammadi, mkishauvunja mkataba na Muhammad na Makureshi wakakutelekezeni, nyinyi mtakuwa mko kwenye hali ngumu sana. Sasa kwa mujibu wanayoyafahamu mimi, naomba mutoke au mtoe wajumbe wenu mwende kwa Makureshi, mukawaambie, sisi bwana tuna makubaliano na nyinyi, lakini kabla hatujafanya chochote huku ndani, tunaomba wakubwa wenu, kila kabila litupe kiongozi wake mmoja akae na sisi humu ndani, dhamana mpaka ishe hii operation yetu.
Maana tunaona kuna mentality au elements za kuja kutugeuka baadaye, hatuwaamini vizuri. Mayahudi wakasema la, tabia hii Makureshi kweli wanaweza kuwa nayo, lakini msije mkantaja. Haya, akazunguka zwinyi, akaenda kwa Makureshi, akawaambia Makureshi, nyinyi mna mkataba na Mayahudi, nyinyi mfanyishie kwa nje ya Madina, wao wakianzishe ndani. Lakini naona kama Mayahudi si waaminifu sana. Mayahudi huwa wanaangalia maslahi. Inawezekana kwa uzoefu wangu wakaja wakadai wachukue viongozi wenu nyinyi wakawaweke rehani kwa Muhammad ili wao wabakie salama, kwa sababu makubaliano yao Wayahudi na nyinyi yameshavuja, siri hii Muhammad anaijua. Kwa hiyo watakachokifanya Mayahudi, watakuja kudai viongozi wenu kama dhamana, rehani, wamkabidhi Muhammad ili wajionyeshe ni waaminifu na hawajavunja makubaliano. Akazunguka huyo huyo akaenda kwenye kabila lake mwenyewe. Maana ni makabila mengi ya Kiarabu yanakuwa ndo kama nchi zile, kila kabila lina kiongozi wake. Akamshawishi kiongozi wao kwamba hii sisi naona haina haja ya kuendelea na hii vita, kwa sababu hawa watu tuliokubaliana nao hawaaminiki, wakati wowote wanaweza kugeukiana. Wakigeukiana sisi tutakuwa katika hali ngumu sana. Sisi peke yetu kupambana na Muhammad na watu wake hatuwezi, lakini huu mmoja tunaojivunia naona hauko hai. Kwa hiyo Mayahudi kweli walitoka wakaja wakasema kile walichofundishwa waseme, na hao Makureshi weshaambiwa wakija Mayahudi wana nia mbaya, msiwakubalie. Wakageukiana pale pale wenyewe kwa wenyewe, hatimaye wakagawana mbao, kila mmoja akaenda kivyake. Kwa hiyo wakashindwa Makureshi, wakafungasha wakaondoka, na kabila nyingine zikaondoka, na huku Mayahudi wakabakia kama walivyo. Kama ingelikuwa ni watu wenye sera moja, wana lengo moja, hawawezi kushawishika kama hivi. Lakini kuna udhaifu, nyoyo zao ziko tofauti. Sasa kwenye mbinu za kivita hata hii pia inasaidia kujua udhaifu wa unayepigana naye. Sio ubabe wa kutumia silaha tu au ujuzi wa kucheza tu na mtu kwenye maidani, hapana. Na mambo mengine haya ya kisaikolojia, ya kidiplomasia huwa yanatumika mpaka mtu akashindwa vita. Imefahamika hiyo eh? Tahsabuhum jamia, hawa watu wakishikana utawaona kama wako wamoja. Ba'suhum bainahum shadidun tahsabuhum jamia, mapambano yao wenyewe kwa wenyewe ni makali, utawadhani wako wamoja, lakini sio wamoja. Wa qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wanakuwa hivi ni kwa sababu hawa ni watu wasio na akili, hawatumii akili zao sawa sawa. Tadhunnuhum mujtami'ina ala amrin wa ra'yin, utawadhani kama wako wamoja kwenye jambo lao na rai yao na lengo walilokusudia. Fi sura, kwa muonekano tu vile walivyo utawaona wamoja. Dhawi ulfatin wattihadin, utawadhani ni watu waliokuwa nyoyo zao zimeshikana, watu wana umoja kweli, kumbe hawana umoja. Wahum mukhtalifuna ghayata alikhtilafi, wamekhtilafiana upeo wa kukhtilafiana. Lianna arauhum mukhtalifatun, kwa sababu rai zao ni tofauti, hawana rai moja. Wa qulubuhum mutafarriqatun, na nyoyo zao zinawaza mambo tofauti tofauti. Wengine watakuwa wako kwenye maslahi, mapato, wengine wanataka mamlaka, wengine wanataka hivi, wengine wanataka hivi. Kwa hiyo ukijua weaknesses za watu unaweza kutumia hiyo ikakusaidia kwenye mapambano. Qala Qatadatun, kasema Qatada, ahlul batili, watu wa batili, yani watu waliokuwa hawana dini. Mukhtalifatun arauhum, siku zote rai zao, mitazamo yao huwa iko tofauti. Kwa hiyo kwa hii tofauti ya mitazamo unaweza ukawashinda, unaweza ukawaloba. Watu wa batili rai zao hazifanani.
Makusudio yao hayawi mamoja. Wa hum mukhtalifuna ghayata al-ikhtilafi, wamehtilafiana upeo wa kukhtilafiana. Mukhtalifatun ahwauhum, mukhtalifatun shahadatuhum, interest zao ni tofauti, ndio hiyo ahwa. Shahada zao ni tofauti. Kwa hiyo hawana uwezekano wa kutengeneza jambo likawa, na ni rahisi kuwabomoa ukaondoka ule umoja na mshikamano wao. Wa hum mujtamiuna fi adawati ahli alhaqi ahli llahi, utawakuta wanasimama wamoja katika kuwafanyia uadui watu walio kwenye haki, watu wa Allah, kwa sababu wanajua tukishikana pamoja, tukiwashinda hawa wenye haki, huku kwenye batili yetu tena tutamalizana wenyewe. Mara nyingi ndo unaona hivi watu wanakuwa na interest ya mali, nchi na madini mengi, nchi na hichi, nchi hii na hivi. Watu wanakuja kutaka maslahi, manufaa yaliyomo, si kwa ajili ya kuwaonea huruma watu wala kusaidia maisha ya watu. Watu watakufa watakavyokufa wao, wala hawajali. Interest zao ni nyingine, kuna vitu ambavyo wao wanavitamani. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana akili, hawatumii akili. Dhalika tafarruqu, huku kufarakana kwao, watashattut, na kule kubagukana kwao kuwa hawako wamoja, bisababin annahum la aqla lahum, ni kwa sababu hawa watu hawana akili. Yaqiluna bihi amra Allahi, hawana akili ya kufahamu jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wako kwenye dunia yao na dunia ina mambo mengi. Wanaotafuta akhera lazima watakuwa na mtazamo mmoja, kwa sababu akhera ni moja tu, haki ni moja tu, batili zinakuwa nyingi. Nuru kwenye Qur'ani inatajwa kwa mufrad ni moja tu, lakini dhulumati, viza ni vingi. Hawa wako kwenye viza, watu wa haki wanakuwa wako kwenye nuru. Kwa hiyo lazima wanakuwa wamoja, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum wadhkuru idh antum a'daa, kumbukeni hapo kabla ya Uislamu mlikuwa nyinyi maadui, lakini kwa Allah kukuleteni dini mkawa sasa ni ndugu, ikhwana. Kwa hiyo wanaoshikana na haki wanakuwa ni wamoja, kwa sababu haki ndo hiyo hiyo moja, lakini watakapotoka kwenye haki hawawi wamoja katu. Kwa hiyo hawana akili ya kujua haki ya Allah na kujua mustakbali wa maisha yao. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahru Al-Muhit. Wa mujibu dhalika tafarruq, linalopelekea mfarakano wao hawa watu wa batil, washitati, na kule kusambaratika kwao kuwa hawako wamoja, huwa intifau uquluhum, ni kwamba akili zao finyu, hawafikirii kitu halisi, wanafikiria vitu feki. Hawafikirii haki, wanafikiria abatil ambazo ni nyingi. Fahum, kwa hivyo watu hawa kalbahaim, wanakuwa kama wanyama. Wanyama wewe hata ukiwatilia kwa mfano kuku, watilie mtama kwenye sahani, unawapenda, wataumwaga wote kwa kuchakura dakika tano nyingi haumo, halafu wapate tabu ya kuhangaika kufukua fukua tena, wengine wanaufukia ndani ya mchanga, wafukue fukue. Ndo wanyama, ndo walivyo akili zao. Kalbahaim, kama wanyama. La tatafiqu ala halatin, hawawafikiani wakawa kwenye hali moja, watu walio kwenye batili kama wanyama hawawafikiani wakakaa kwenye hali moja wakawa na common target, haiwezekani. Ila watu wa haki inawezekana. Maana mtu wa haki analolitazama jengine, mtu wa batili analolitazama jengine. Mtu wa haki hata akikosa anasubiri, anajua si riziki yangu. Mtu wa haki hata akiambiwa hichi hakitakiwi anaacha. Wa batili madamu anakipenda hawezi kukiacha. Hii ndo sababu wakaambiwa hawana akili. Kutokana na muda, inshallah tuwekee hapo. Aya inayofuata tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo.
Kamathali alladhina min qablihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alam tara ila alladhina nafaqu, huwashangai hawa watu waliojipa sifa na tabia ya unafiki. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wanawaambia ndugu zao waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Wanawaambiaje? Wametoka wakaenda kuwaambia, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, kuna mpango wa kufanyiwa nyinyi kitu mbaya, lakini ikiwa mtatolewa hapa mjini, na sisi tuko nyuma yenu, tunatoka pamoja na nyinyi. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, wala hatutomsikiliza yoyote atakayetuamrisha tukufanyieni mabaya, kamwe hatufanyi kosa hilo. Wa in qutiltum, na ikiamuliwa mupigwe vita, lanansurannakum, sisi ndo tutakao wanusuru, tutapigana pamoja na nyinyi, tutakuwa upande wenu, tuwatetee. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah anashuhudia hawa watu wallahi waongo, waongo. Ahadi zao ziko kule kule kwenye maslahi ya dunia tu, si wa kweli kwenye hizo ahadi, na hawana uwezo wa kuzitekeleza. La in ukhriju, kama hawa makafiri watatolewa mjini, waambiwe watimuke, watoke, la yakhrujuna ma'ahum, wallahi wanafiki hawatotoka pamoja nao, watawaacha tu waende, labda waahidi ahadi nyingine, nendeni, lakini msimaindi, tutafuatilia ya mashauri, baadaye mtaona kazi yetu, lakini hawawezi kutoka pamoja nao. Wala in qutilu, na pakiamuliwa makafiri hao wapigwe vita, la yansurunahum, hawatotimiza ahadi yao ya kuwanusuru, hawawezi. Wala in nasaruhum, na tujalie wafanye hiyo ahadi yao, wasimame kuwanusuru maadui wa Allah, la yuwalluna al-adbara thumma la yunsarun, wallahi watakimbia shindwa kufanya hiyo kazi, na watakuwa wameingia hatiani, wamejitengenezea uadui na hawatonusuriwa, watatiwa adabu. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Allah akasema hawawezi kufanya hayo walioahidi, na sababu ndo hii, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim, nyinyi Waislamu munatisha zaidi kwenye nyoyo zao hawa wanafiki, min Allahi, kuliko Allah. Nyinyi wanakuogopeni zaidi kuliko wanavyomuogopa Allah. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana elimu, hawafahamu mambo kwa uhalisia wake. La yuqatilunakum jami'an, makafiri hawana uwezo wa kupigana na nyinyi hata wakiungana pamoja. Illa fi quran muhassanatin, labda wawe kwenye miji yao iliyozungushiwa ngome, au min warai judurin, au wajibanze nyuma ya kuta imara ambazo wanahakika kwa nyuma yetu hatokezei mtu, tujipange kukabiliana na kitakachotokezea mbele. Hapo ndo utawaona wapiganaji, na wanatumia silaha za kurembea, sio kuonyeshana ufundi, shika upanga nishike upanga tupambane, hawawezi. Basuhum bainahum shadidun, vita vyao baina yao ni vikali. Tahsabuhum jamia, wakiungana utafikiri wamoja kweli, utadhani wameshikana vizuri. Wa qulubuhum shatta, kiwiliwili utawaona safu vikosi vyao viko pamoja, lakini nyoyoni mwao nyoyo zao zinawaza mambo tofauti. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana akili. Tunaweka aya ya 14 kwa leo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.